Kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika, kikosi cha Simba kinachotarajiwa kuanza katika mchezo dhidi ya Galaxy kutoka pale nchini Botswana ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa na mabadiliko machache kwa vile ambavyo tumekitazama kikosi cha Simba kile ambacho kimesafiri kuelekea kule Gaborone nchini Botswana. Wachezaji waliosafiri na kikosi, kumbuke katika tarehe ya 15 ya mwezi wa 10 ni goalkeeper Ali Salim, Aishi Manula, Beno Kakolanya, lakini upande wa mabeki alisafiri Shomari Kapombe, Israel Patrick Mwenda, Gadiel Michael, Kenneth Juma, Pasco Wawa, Enoki Inonga, Rasto Nyoni, Mohamed Hussein na Josh Onyango. Ni wachezaji ambao wamesafiri na kikosi cha Simba kwa upande wa mabeki, lakini Saido Kanouté, Tadeo Lwanga, Mzamiru Yassin, Rally Bwalya, Hassan Dilunga, Jimmy Mwinuke, Ibrahim Ajib amesafiri na timu, lakini Bernard Morrison, Duncan Nyoni, Peter Banda, John Bocco na Meddie Kagere. Washambuliaji ni wawili tu, wale ambao ni typical strikers kwa upande wa Simba waliosafiri na timu ni wawili peke yake, kwa maana John Bocco na Meddie Kagere. Najaribu kuangalia kikosi ambacho kinaweza kuanza. Hiki ni kikosi kwa mujibu wa DMTV ambacho tuna predict yale ambayo tumezoea kuona na namna ambavyo pattern za wachezaji wa Simba tumeziona kwa michezo miwili ya ligi ambayo wamecheza, lakini vile vile kwa uzoefu wa Simba katika mashindano haya ya kimataifa. Tunachotarajia kukiona katika mchezo huu ni kwamba Simba wataenda wakiwa wanaingia wamejizatiti kwenda kushindana. Hawatoingia kwenda kucheza mechi ya away kwa maana ya kudefend. Simba wataenda full kwenda kushambulia mchezo huu kwa sababu ya kiwango cha Galaxy Jwaneng ambayo kutoka pale Botswana. Goalkeeper naamini ataendelea kusalia Aishi Manula ambaye ataendelea katika kikosi cha Simba. Upande wa kulia na kushoto Shomari Kapombe, Mohamed Hussein wataendelea katika kikosi kwa maana kwamba Simba itawahitaji sana wachezaji hao ambao ni experienced na wamekuwa nao katika kikosi chao katika misimu mitatu ambayo imepita. Lakini pia nitaona mabeki wa kati kwa upande wa Simba wakiendelea kubaki ni Joshua Onyango na Serge Pascal Wawa ataendelea kubaki katika kikosi katika double center half wa kikosi hichi cha Simba. Lakini kwa upande wa nambari 6 nitaona Simba wakiwa na pattern ya kuchezesha wachezaji wawili, kwa maana nambari 6 ambazo tutacheza pacha kwa maana ya Kanouté na Tadeo Lwanga, huku kila mmoja akiwa na majukumu. Kanouté anakuwa na uwezo wa kuwa ni box to box midfielder, lakini vile vile Tadeo Lwanga kwa upande wa kukaba anaweza kutumika sana katika kikosi hiki cha Simba. Lakini ukitazama kwa nafasi ya nambari 7 kwa upande wa Simba, ni dhahiri mtu ambaye anaweza nikamuona akawa mwenye manufaa sana katika kikosi chao cha mchezo huu. Naamini wanaweza wakamtumia mchezaji huyu Sako, kwa maana Sako anaweza akatumika katika upande wa nambari 7 kwa upande wa Simba. Lakini vile vile mara nyingine kocha wa Simba amekuwa ana maajabu yake, tunaweza tukasema hivyo, akiamini kuweza kumtumia Hassan Dilunga ama John Bocco akitokea upande wa kushoto wa uwanja na kumtumia kama winga. Lakini kwa mchezo huu namuona akicheza Sako kwa sababu ya spidi yake, lakini vile vile ni mchezaji ambaye amekuwa na uwezo wa kukaa na mpira muda mrefu, tofauti na Bernard Morrison ambaye yeye anakuwa ni mtu ambaye ni hatari zaidi akitokea bench. Lakini kwa kuanza katika mchezo naona Sako akienda kuanza katika kikosi cha Simba. Lakini left footer magician huyu Larry Bwalya atakuwa katika kikosi hiki kwa upande wa nambari 8 atakayecheza mbele ya Kanouté pamoja na Tadeo Lwanga. Mbele yao atacheza Larry Bwalya akiwa katika nafasi hii, lakini akiwa na washambuliaji wake wawili kwa maana Meddie Kagere pamoja na John Bocco, captain wa kikosi hiki, watakuwa katika ile forward line ya upande wa Simba. Kwa ukitazama kikosi cha Simba kitakuwa ni kikosi ambacho kwa maono yangu naamini kitaenda kuwa katika ushambuliaji zaidi. Kitakuwa ni kikosi ambacho kitaenda kukaba, kwa sababu Galaxy ni timu ambayo Simba kwa kucheza nao battle, Simba bado wana uwezo wa kufanya mchezo huu kuwa mwepesi kwao wakiwa away, kwa maana wataenda kucheza full kikosi, ikiwa ni mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa katika mwaka 2021-22 na wakianzia pale Gaborone. Mchezo wa marejeano utakuwa ni ndani ya wiki ya pili ya mara baada ya mchezo huo tarehe 17 na tarehe 24 ambapo Simba watakuwa katika uwanja wa Mkapa. Lakini good news ni kwamba Simba watakuwa wameruhusiwa kuingiza washabiki 1000 katika mchezo wao, ikiwa ni CAF wameruhusu idadi hiyo ya washabiki katika mchezo.
Hicho ni kikosi cha Simba. Wewe una maoni gani katika kutazama kikosi cha Simba ambacho kinatarajiwa kwenda kuanza katika mchezo huu? Hii ni DM Live.